Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, wanawake wengi wao wanawatia kashfa wanawake wenzao. Mwanamke anakwenda uchi mpaka mwanamke mwenziwe anajishika kichwa, hii tena imezidi. Sikwambii wanaume watakuwa hali gani? Anajikamata kichwa bwana, mwanamke mwenziwe pale katumaliza, na ufito wake tu yuko paku, paku, hata habari hana. Yeye anacheka, anaonekana matiti ya watu wanayaona wazi, ameinua kwapa kama kilo 1 ya utumbo. Na mwanamke akionekana kwapa, sehemu ya kwapa itakapoonekana, matusi makubwa sana. Baadhi ya wafasiri ndani ya dini wanasema mwanamke akionekana sehemu yake ya kwapa, ameonekana sehemu yake ya siri yenyewe hasa. Ndivyo ilivyo, kamera iko vile vile, kama ulokwenda toa photocopy. Wangapi washaonyesha sehemu hizo? Mtu anajituka dola maji, yuko hivi, makwapa nje, yuko kutufanyia kinyaa tu. Kwa nini? Halafu eti anafika muda na kwenda kuswali. Unaswali nini wewe? Swala maskhara nini? Mtu anakwenda kuweka udhu, anakwenda kuweka udhu, si anaweka udhu hivi? Wallahi anaweka udhu, yuko nje na sidiria anaweka udhu. Ah! Haikukaa kanzu utakaa udhu. Watu hufanya maskhara sana bwana. Anaweka udhu mwanamke yuko na sidiria tu, kichwa wazi, au kajitupia kanga hapa kwenye kichwa, tena yuko nje, wanaume anamuona, anaweka udhu, kibuno kakitoa huko utafikiri pijo. Ah! Atakubali wapi bwana Mwenyezi Mungu? Sasa haya mambo yanatakiwa lazima yawe na mazingatio. Wanawake mnawapa maafa wanawake wenzenu, wanalia kuhusu nyinyi, bado mmeng'ang'ania maovu, mnachangia maovu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchaji Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, msisaidiane katika madhambi pamoja na uadui.